Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat na mimi na Rebecca. Leo tunakuja kuongelea mada kidogo sensitive, nisiseme nini, kidogo ni sensitive, kwamba tunaongelea leo umaskini versus utajiri, lakini tuangalie katika kumpendeza Mungu. Ukiwa kwenye situation gani unaweza kumpendeza Mungu kirahisi, ukiwa kwenye situation gani unaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kuzidadavua au kuzichambua, tuone kila situation inaweza ikakufanya nini, si ndio Rebecca?
Uzuri na madhara yake.
Exactly. Sasa kabla hatujaenda huko mbali, tuone kwamba yeye Suleiman alivyoandika hii Proverb 30 mstari wa 8 alimini nini? Yeye ameandika hivi, mstari wa 8 unasema, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Kwa hiyo tunaona hapa Suleiman amevikataa vyote, eh? Usinipe utajiri wala umaskini.
Lakini nadhani kwa sababu tu ni translation ya Kiswahili, kwenye translation ya English inasema not too much, don't give me, I don't want to be too poor neither too rich.
Ya? Umaskini wala utajiri.
Huko nadhani tumeyaondoa maneno.
Amesema give me neither poverty nor riches. Yeah. Alafu anasema unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Kwa hiyo ina maana hapa hiki chakula kilicho kadiri yangu, yani ni ile balance, yani ile tuseme normal situation or normal, yeah, wastani, kwa katikati.
Wastani. Yeah, wastani.
Okay? Sasa tukiangalia hivi kidogo, labda tuanze na umaskini. Unaweza ukasema umaskini unakuja na vitu gani, Rebecca?
Umaskini kwanza, kama hapo ulivyosema, huyo alikuwa anamuomba Mungu. Kwa hiyo ina maana ni Mungu ndio, yaani Mungu akikupa mali unakuwa tajiri. Mungu asipokupa, akiwithhold, ina maana wewe unakuwa maskini, maanake hajakupa ile riziki. Umeona? Lakini vile vile tumeona kwamba umaskini nao, hata Yesu wakati nani duniani, wakati wale wanasema oh, afadhali huyo mwanamke angempa maskini, akasema maskini mtakuwepo nao. Kwa hiyo wapo katika mpango wa Mungu kuwepo wa maskini, ingawaje sio umaskini sana mpaka mtu afe, hiyo sio sawa. Lakini point ni kwamba kwa nini Sulemani alikuwa anaomba hivyo? Kwa sababu alishaangalia, kwa sababu tunajua Sulemani alikuwa na busara kuliko wanadamu wengine wote. Neno la Mungu linatuambia, neno la Mungu linasema kabla hajawahi kutokea wala baada ya yeye hatatokea. Ina maana hata sasa hivi hajawahi kutokea mwenye nani kama yeye. Kwa hiyo aliangalia situation akaona, maskini walalamishi, maskini maskini. Na hii naizungumzia sio ule umaskini wa kusema labda leo nimekosa kesho nimepata. Kuna ule umaskini ambao labda unakuwa mpaka inakuwa ndio lifestyle yako. Hauna tena lifestyle, yani umebanwa, yani kama ndio umebanwa, umebanwa kweli, unaweza ukafa maskini, umezaliwa maskini, unakufa maskini. Umeona? Sasa ile unaweza ukakuta kwamba ina madhara kwamba mtu anakuwa amejijengea vitu vingi, kikiwepo kwanza mtu anaweza akawa na inferiority complex. Hata unaweza tu ukamwangalia akaona kwa nini umeniangalia hivyo, kwa vile mimi ni maskini, wewe ni tajiri, kwa nini umeniangalia hivyo? Mwingine malalamishi, analalamika, anaona kwa nini wale wamepata, wengine hatupati. Mwingine yani panakuwa na mambo uchungu, anaweza kaona uchungu. Mimi kuna ndugu yetu mmoja tulifiwa kwa mdogo wangu akakutana, ulikuwa msiba. Baada ya msiba sasa ndugu yangu akakutana na huyo ndugu yetu barabarani. Akamwambia vipi anko, vipi? Akamwambia ah bwana, ilikuwa na harusi nayo imepita. Ah, hii harusi yenu ndio mnakula wenyewe, mazishi mimi ndio naitwa. Niki mazishi ndio utasikia nimepigiwa simu wamenikumbuka, alafu naambiwa nenda kachimbe kaburi. Yaani tukifika hata pale kwenye msiba, unaambiwa nenda kachimbe makaburi. Umeona? Ni kweli, umeona? Ni kweli hata sisi ambao labda tuna kitu kidogo na sisi tuna tabia mbaya, lakini at the same time inamfanya mtu awe kama vile anakuwa hajiamini tena.
Okay. Yaani kwa hapo ulipoongea kutokana na haya maombi aliyokuwa anaomba Suleiman, ni kweli inaonyesha kwamba ni Mungu anaweza nasema hivi mimi anaweza akaruhusu kwamba mtu mmoja awe tajiri na mwingine awe katikati na mwingine awe maskini. Lakini sasa nafikiri tukirudi kinomo, nafikiri pia umaskini ule wa deep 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 inaweza ikawa ni spirit.
Ni roho.
Ni roho. Umeona eh? Inaweza ikawa ni roho kwa sababu ninachoamini kwamba Mungu kama Mungu anaweza asipende mtoto wake aliyemtengeneza awe na maisha fulani ambayo ni mabaya sana.
Mabaya mpaka yani mpaka anamkosea Mungu.
Exactly. Lakini ambacho nataka kuangalia tena ni kwamba labda hiyo tutakuja kuongea tena siku nyingine kwamba Kwa nini sasa ina maana watu wa hivyo wanakuwepo, japokuwa ndio umeshatuambia kwamba kuna mstari ambao unasema kwenye Mathayo kwamba maskini lazima watakuwepo kati yetu, si ndio?
Mm.
Ehe, na kila kitu kinapokuwepo pia kinakuwepo for a reason. Lakini kabla ya kuenda huko ambako ni mbali, umesema ni kweli kwamba mtu akiwa hana, akiwa tuseme muhitaji, anaweza kweli ndio akawa anakuwa na hasira ya ni kweli, ukimwangalia anaweza akawaza, kwa nini unaniangalia labda nguo yangu?
Manung'uniko.
Mimi nafikiri kuna msichana mmoja alikuwa anasema yeye alikuwa akitokea tu anasema, "Hey jamani, kanisani," yeye anasema, "Hey jamani, mimi kwa vile sina hela naona wote mmependa mnaniangalia mimi." Unaona? Hata pale ambapo mtu alikuwa hamwangalii. Umeona eh? Kwa hiyo ni kweli kuna vitu ambavyo hapo sasa shetani anaanza kucheza na mind kwa sababu hicho kitu sitaki kuamini kama ni Mungu anakuruhusu uanze kuwa na mawazo mabaya au nini.
Na mind, yeah.
Lakini kwenye huu mstari pia unaonyesha, unasema uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini. Ndio unakuja sasa, usinipe umaskini wala utajiri. Kwa hiyo
Mimi hapo Joy naona ubatili ni kwa tajiri na uongo kwa maskini.
kwa maskini.
Kwa sababu tajiri naye anaweza kuwa anaishi maisha ambayo ni mabatili, yani anafanya kufuru tunasema. Akawa sasa anaanza kutegemea nguvu zake, connection zake, akawa anawaonea watu wengine kwa sababu yeye yuko kwenye point of power, akawa atendi haki tena. Lakini sasa huyu maskini naye anaweza kuwa sasa akaanza kuwa muongo, asiwe anasema kweli. Tumeona hata hapa, nakumbuka kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, huyo mtoto ambaye tulikuwa tuna nani yuko kwangu ambaye namwangalia huyo mtoto alikuwa anafanya nini, babake anafanya kazi Tesco supermarket, walinzi wale. Kwa mimi katika kuongeza tu conversation, kuongea naye nikamwambia vipi nani wizi, akasema sasa hivi wizi umeongezeka sana kwenye supermarket, yaani vitu kama cheese hizi. Hey, anasema yani cheese ni watu wanaingia, yani unajua, kwa sababu watu maisha ni magumu. Kwa hiyo the only way mtu anaweza akapata mlo wake ni aende mahali ajipitishe huko achukue kitu bila kulipa.
Ngoja nikuchekeshe kwanza Rebeka, sijui nikuchekeshe au nikuambie kitu nilichokiona mimi live jana mchana.
Umeona eh?
Si unajua hapa karibu na kwangu pembeni tu kuna duka. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka nimeenda kununua vitu kidogo. Naingia mbele yangu alikuwa ameingia kijana straight ameenda kwenye mikate. Si unajua Sainsbury ambapo wanawekaga hivi donut zingine haziko kwenye plastic, yani zimewekwa
Ah, zile za sample zile za, no, zile ambazo ziko nje hazina packet, yes.
zile ambazo ziko nje hazija nini, ambao unachukua kile kipika unapika. Eh?
Pick, yeah.
Basi amefika yule kijana amechukua akaanza kula, amesimama pale pale akala, mimi namtizama, akachukua tena na cha pili, akawa anatembea sasa, anakwenda kwenye drink.
Akala.
Umeona? Unajua kuna hizi friji ambazo zinakuwa
Vile drink unachukua kimoja moja.
Friji ambazo zimekuwa zimewekwa unaweza ukachukua kimoja kimoja. Kajichukulia hapo nani drink yake juice, kafungua kanywa, kamaliza.
Kanywa.
Mlinzi anamwangalia.
Katoka.
Mlinzi anamwangalia kwa sababu wanafundishwa kwamba mtu akifanya hivyo huwezi kujua na nini. Anaweza kuwa na kisu, anaweza kuwa na kitu gani.
Ana sindano ya sumu.
Kwa hiyo amemaliza akaiweka hiyo nini can ya hiyo drinki akaweka pale kwenye ile friji, yani friji ya wazi tu hivi, afu akatoka. Kwa hiyo wote tumebaki tunageuka kumwangalia eh? Basi na mlinzi nikamwona tu amemfuata, alichofanya akafunga mlango wa pili, yani kwa at least sehemu moja, ili mwingine akiwa anakuja aone anakuja mtu wa aina gani. Umeona? Lakini nikajifunza kwamba kweli sasa hivi kama kipindi ambacho tunaongea kwa hapa, wanakwambia kwamba yani kama vita ya Russia na Ukraine ndio imefanya mambo yawe magumu, imefanya mambo yawe nini, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba kweli vitu vimepanda, maisha yamekuwa juu kiasi kwamba watu wengine wanakuwa hawawezi kuafford. Okay?
Endelea.
Yeah. Kwa hiyo kutokana na hivyo then nimeona kwamba ni kweli, unaona kama huyo kijana ambaye nimemwona jana, ina maana yeye amekuwa na karakta nyingine ya wizi, maybe hakuwa hivyo. Kwa hiyo kweli kwenye haya maombi yaliyoomba Suleiman yana make sense kwamba mara ingine kukiwa na kitu, naweza kasema kwamba hata kikawaida unaambiwa kwamba kitu chochote kisizidi, kinapozidi kinakuwa kibaya.
Kinapozidi. Kinapozidi kinakuwa kibaya.
Exactly.
Kwa hiyo ninafikiri ni kweli tufike sehemu tuanze kuyaomba haya maombi tukijua kabisa kwamba mara nyingine kuna umaskini mwingine ambao sio kwamba ni Mungu ameuruhusu.
Ni nguvu.
Ehe,
Inatakiwa kukanyagwa na kupondwa
unatakiwa mtu kukataa, lakini sasa
kuvalia pensi.
Exactly, umeona, kuna vitu vingine ambavyo ni kweli unatakiwa kuvikataa na kuvikataa ni kwa kumwomba Mungu, na ndio maana mi naamini kwamba kuna dini nyingi ambazo kila mmoja anaamini kwa kimungu wa, yani Mungu wake anayemwamini.
Eh,
Kwa hiyo kama Mungu unayemwamini, kwa wale ambao wanamwamini Mungu wa Israeli au Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, niseme, then tunatakiwa kumwomba huyo sana kwamba hivi vitu vingine visiwe ya, yani kwa kusema ukweli, hizo tumeona ni karakta za mtu ambaye labda anakuwa mhitaji sana, lakini sasa tajiri naye anakuja anamkosea Mungu.
Vitupitie mbali. Za umaskini. Tajiri naye ana mambo yake.
Tukikumbuka wakati tuko wadogo, nakumbuka nilivyokuwa Sunday school, kuna story moja tulifundishwa tajiri na maskini, na unakuta kwamba Lazaro, unfortunately Wakristo wengi nao wamefika sehemu wakaona kwamba kwa vile maskini ndio alienda mbinguni, kwa hiyo nikiwa maskini it's okay.
Ah, yule mtaji Lazaro.
Umenielewa? Unajua, mara nyingine vitu tunavyovisikia ndio vinaweza vikakufanya ukajitesa au ukateseka bila kujua, kumbe wewe unajaribu kufundishwa kwamba kitu kingine, kwamba kwa nini.
For no reason.
Lakini ukiangalia Mungu ni yule yule ambaye hapendi uongo, ni yule yule Mungu ambaye hapendi kulalamika kama Wanaisraeli ile kucomplain, ni Mungu yule yule hapendi chuki, hapendi uone wivu kwamba okay, mimi sijapata, kwa nini huyu amepata? Yeah? Umeona? Kwa hiyo tukiangalia sasa karakta za wengine ambao na wenyewe hela zimezidi, kwanza dhambi kubwa ambayo naweza nikaisema kwa wao ni ile wanakuwa selfish, kwa sababu mtu anaweza asimwaze mtu mwingine hata asiweze kuangalia watu walioko hata karibu yake. Umeelewa?
Na kuto kumtegemea Mungu. Mfano mzuri ndio sijui tulikuwa tunaongea before kwamba kwa mfano tunajua nchi hizi tunazoishi sisi huku zimeendelea na nchi zetu za Afrika hazijaendelea hivi. You can see hata tunavyoenda kufanya evangelism jinsi ambavyo approach lazima iwe tofauti na ya Tanzania. Tanzania unaweza ukamkuta mtu ukamwambia Mungu anaponya au Mungu atakubariki, mtu anaamini. Lakini huku ukimwambia mtu anakubariki, mtu hata anakushangaa wakati government inambariki. Umeona? Yaani hata asipofanya kazi akikaa nyumbani analipwa hela. Kwa hiyo yeye hela sio issue. Aya, ukija matibabu useme oh, Mungu labda afike pale ameumwa au hospitali wamemwambia hamna matibabu labda, lakini hawa approach yao hawa ukitaka kuwapata ni pendo la Mungu, yani kwamba Mungu anakupenda, umeona, lakini sio kwa zile sijui baraka au kwa hiyo unaona kwa sababu ya utajiri wao wanajitegemea sana, wanategemea hospitali bure, shule bure, ana kusema eti oh, jamani sijui nitalipa nini ada, hamna kitu kama hicho cha ada wala nini, unalipiwa.
Ndio ataanza kutafuta Mungu. Na umeona sasa Unalipiwa Ada ukienda university wewe ndio unapewa, wewe ndio unalipwa.
Wewe ndio unalipwa kwa kwenda shule. Unakumbuka hata wakati ule ilikuwa hata nani primary, secondary kina nani wakati kina Kema wanasoma walikuwa wanalipwa eh.
Wanalipa mpaka leo. No, no, no. Mimi mpaka sasa hivi Melissa yuko college, lakini akienda college asipo call sick analipwa. Hata jana kuna hela yake imeingia na ameiona na ameshaniomba, wanalipwa.
Wanalipwa eh. Hayo niambie.
Kwa hiyo naweza nikasema hivi, kuna vitu ambavyo vinawafanya watu, yani mtu ukiwa na kitu kingi kupita kiasi, nafikiri mimi ni kwenye kiasi, kwa sababu yule mtu ambaye anafikiria kwamba mimi I can do everything by myself, kweli anaweza akawaza kwamba hata Mungu hayupo kama ulivyosema, simtaki Mungu tena wala sitaki.
Kabisa.
Na watu wa hivyo unakuta wanakuwa tofauti hata kwa watu kwa watu, baina ya watu na watu, wanataka pia wachague marafiki ambao ni wapo kama wao.
Same level.
Umenielewa eh? Na ndio maana unaweza ukaja ukakuta watu fulani wanasema ah, yule mi siwezi, wale sio type yangu, mimi naongea na watu wa hivi. Lakini watu wa hivyo kuna vitu fulani ambavyo Mungu ameviweka, na ndio hapo naposemaga Mungu Bwana namheshimu kwa hicho. Mungu kuna vitu ambavyo huwa anaruhusu kwamba it doesn't matter. Kuna sehemu ambayo mtu wanadamu anafika kwamba it doesn't matter, pesa inaweza isinunue everything.
Yeah, hela yako haikunanii, haitakusaidia. Si mfano mzuri ni yule Steve Jobs ambaye alikuwa ndio nani, wakati anakufa akasema with all the money nilionayo duniani siwezi kumwambia mtu aje tena. Alikuwa anasema hivi, kumfanya mtu aje akae kwenye kile kitanda, achukue ule ugonjwa, yeye aende nje kuchacharika, kuendelea kutengeneza hela.
Yeah. Kwa hiyo Kwa kweli nimeyapenda maombi ya Suleiman sana ya kusema Mungu niondolee ubatili, niondolee uongo, niondolee umaskini na wala usinifanye kuwa tajiri sana nikakukosea.
Alafu umeona Joy hapo.
Nipe
Umeona Joy hapo? Mimi nilichopenda ndio hicho tunazungumzaga saa nyingine kwamba what is your intention hata kuiomba hiyo sala. Unamwona huyo ni kwa ajili ya nini? Kumpendeza Mungu. Yaani yote hiyo ameangalia kwamba nikiwa maskini sana nitamuudhi Mungu, sitampendeza. Nikiwa tajiri sana naweza nisimpendeze, lakini nikiwa katikati naweza nikabalance. Umeniona eh? Vitu vyote ni kubalance, kwa sababu hata sisi maombi yetu tuwe tunaangalia tunayaomba kwa ajili gani, sio kwa ajili ya selfish reasons. Yeah.
Na unakuta lakini kama siku za sasa hivi Rebeka, kwa nini dhambi zimekuwa nyingi? Kwa nini watu wengi wamekuwa hawanini? Kwa sababu watu wengi kumekuwa kama kumezuka wimbi la utajiri, yaani kwamba unakuta, sorry to say, hata makanisani watu wanaona kwamba ni deal, yani kuwa extra, yeah? Yaani kwamba kama mtu angeambiwa leo what is your wish, angetamani kusema akaunti yangu iwe bilioni milioni 10.
Angemwomba Mungu ampe hela zote za duniani. Kweli kweli kabisa.
Umeona eh? Yeah.
Na hata mtu anayehubiri anayesema hivi blessings, blessings, hallelujah, God will bless you, lakini ukiambiwa
Lakini usinichekeshe wewe, ulinifanya nikamsikiliza nani, Mchungaji Mgogo ananichekeshaga, nampenda mpaka basi.
nani?
Mchungaji Mgogo alisema jamani, hivi kweli watu mmekuwa hamna akili hata kidogo? Mtu anakuja anakuambia receive the car, unasema I receive.
The car. Umeona?
Hatusemi kwamba Mungu hawezi kubariki hivi vitu. Kama tumemsoma hapa Suleiman anamwambia Mungu usinipe utajiri sana wala usinipe umaskini sana. Kwa hiyo that tells us kwamba Mungu anaweza akakupa. Umeona? Lakini sasa mara nyingine kwa nini unakuja kukuta Rebeka, mtu anakuja kujikuta yuko kwenye situation ambayo ni mbaya mbaya mbaya. Ninajua wengi wengi au hata sisi tunaongea tupo ambao tulishapita huko, tupo ambao labda tuna ndugu zetu, tuna marafiki zetu ambao kweli mtu anaweza akajikuta kwenye situation mbaya, lakini mimi nataka nimpe moyo mtu mmoja kwamba unapoona uko kwenye situation mbaya usikate tamaa, kwa sababu badala ya kuja kufika kwenye huko ambako hivyo vitu vingine vitaanza kukuingia ukamkosea Mungu kiasi kwamba Mungu akawa anashindwa kukutizama na kukubariki, kumbe ni kwenda tu kwa Mungu kumuomba Mungu. Lakini sasa Rebeka hapo
Alafu na hapo ndio umenikumbusha Ayubu kwamba Ayubu, kwa sababu saa nyingine tunaweza kuwa tunapita kwenye hiyo situation ni kwa muda, Mungu anatutest, anataka kutuangalia, je, imani yetu iko kwenye vitu au imani yetu iko kwa Mungu? Je, tutamkana Mungu au tutamkosea Mungu kwa sababu hatuna, au tutaendelea kumtukuza Mungu katika hayo mapito ambayo tunayapita?
Kabisa. Na unajua mara nyingine mimi nasema nimejifunza kitu. Situation nyingi ambazo tunapitia duniani tunaweza tukazichelewesha sisi wenyewe zikakaa muda mrefu, au kutokana na the way ambavyo tutakwenda kwa Mungu.
Yeah, kwa ajili ya attitude.
Ndio ukiweza kuacha na ukiweza kujicontrol au kucontrol nafsi ikashindwa kukupa mabaya, ukajua tu kwamba nimefika hapa, ngoja nimwangalie Mungu wangu. Mungu sio muongo, Mungu ana change situation. Na ndio maana nilikuwa nasema mwanzoni kwamba umaskini pia unaweza ukawa ni spirit ambayo sasa hiyo spirit kama ni roho, huwezi kujua wengine kwamba kuna maagano yapi ambayo yalifanyika before ambayo mpaka leo hii unajikuta upo ulipo, kwa sababu kweli ukiangalia Biblia ina mambo mengi.
Kabisa.
Kuna sehemu nilikuwa nasoma ikawa nasema wazazi wanatakiwa kuacha urithi kwa watoto wao na hata kwa watoto wa watoto wao.
Kwa watoto.
Umeelewa? Ehe, ningelipata andiko mapema ningelisoma. Lakini unakuja kukuta siku hizi wazazi wale ambao hata kama Mungu anataka waache urithi kwa watoto na watoto wao na watoto wa watoto wao, wao wenyewe wanaweza kawa hawana huo uwezo, lakini unaweza ukakuta kwamba kuna spirit au kuna roho ambayo imewafunga. Sasa exactly.
Inafuatilia ukoo.
Kwa hiyo mimi nataka leo hii tunaposikia hii tujifunze kitu kwamba kabla hujaanza tuanze kufika sehemu tunaangalia kwamba kama hii situation imekuwa ndefu sana, Mungu ananifundisha nini? Kama situation imekuja ghafla, kwa nini hii situation imetokea?
Kwa nini imetokea? Kuna somo gani hapa?
Sio kwa nini ili ehe, sio kwa nini ili kwa nini haikuenda kwa fulani, a a, kwa nini imekuja kwangu? Kuna jambo la kujifunza. Unaona?
Na mimi ambacho nasema
Unakumbuka yule mnani ilikuwaga inanichekesha ile clip zamani, walikuwaga na, tena ni huyu nani ana nani huyu wa Mganda huyu alikuwaga na ile moja.
Ana Kansiime.
Kuna mtu alikuwa amemuomba hela akaambia, "Ah, ni Mungu labda nakufundisha kitu, nataka mimi nimwingilie kazi za Mungu."
Ana achana naye, alimwambia, ehe, why are you coming, what do you want? Kamwambia Ann, naomba unikopeshe hela. Kwa nini? Ana nina matatizo. Na akamwambia, don't put me in trouble with God. Eh?
Mungu labda nakufundisha kitu.
Labda Mungu anakufundisha mimi ninapokupa.
Jamani tunacheka lakini
Yeah. Kweli ni mafunzo ambayo Ana anaweza kawa alikuwa amepeleka meseji kubwa sana kwamba mara nyingine ni Mungu anataka tu kukupima. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaviruhusu vije ili akuone wewe bado utasimama kuendelea Mungu kusema Mungu yupo.
Yupo au utaona kwamba
Nimependa sana kwenye hiyo point ambayo umesema umecompare na watu au hizi nchi ambazo zimeendelea kidogo, ambazo mtu ukiwa huna kazi as long as, yeah? Hapo nataka niongee hapo kidogo, sijui kama nitachukua muda kidogo, kwamba tunavyowaambia watu kwamba kwa mfano Mwingereza aliyezaliwa hapa au mtu ambaye ameshafika hapa akapata kibali akaruhusiwa kukaa hapa indefinitely, yeah? Serikali inasema hivi, yule mtu akikosa kazi au yule mtu akaumia akawa kilema kwa mfano, atasaidiwa, atalipiwa nyumba au atapewa nyumba akae vizuri na kila kitu, unaona. Lakini nimejifunza kitu kwenye serikali hii na ni Rebeka, ambayo kwamba na sisi tunatakiwa tu apply the same thing kwa Mungu. Kabla hujaenda tu kumwomba Mungu, kumbe naye anahitaji umequalify certain things, kwa sababu ukiniambia kwamba ingekuwa au kipindi kile nimetoka Tanzania nimekuja hapa kabla sijapata indefinite leave to remain, kuna kipindi nilikuwa sina pesa na nilikuwa naambiwa no, huwezi kusaidiwa kwa sababu bado huja qualify.
Ulikuwa qualify. Qualify.
Sasa kwa sisi tuna qualify vipi kwenye shida kama hizi kusema niende kwa Mungu? Unaona, Mungu naye ana principle zake. Kama kwa hapo anakupa criteria kwamba after this, after this or after this number of years tutakupa, au ukiwa umekuja kusettle kwa sababu labda ya kitu muhimu, kama sasa hivi ambavyo wengi ambao walikuwa kwenye mambo ya mamedical wengi sana wameingia nchi hii kutokana na hiyo life. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata Mungu anataka uqualify, na mara nyingine unakuta watu wanashindwa kuqualify kwa sababu wanataka Mungu asaidie, wanamuomba Mungu, lakini zile principle ambazo Mungu anataka tuishi nazo tuzifuate ili atubariki, Mungu anakataa.
Lakini hawamtaki Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo kwa leo hii nasema hivi, kuwa tajiri sio vibaya.
Bado bado hapo hapo Joy ulipopasema na ulipoizungumzia hiyo nayo nimekumbuka kitu kingine, sio tu qualification vile vile. Alafu huku kitu kingine kinachotakiwaga huku ujue na hizo sheria, naenda kuapply na apply benefit gani na iapply natakiwa niwe na nini ambacho sisi Wakristo ni nini, lazima ulijue neno la Mungu wakati unaomba, sio unaomba tu from your own words, from your own nani.
Thank you very much. Kwa asante. That's the major major point. Yes, Rebecca. Ni kweli umesema hivyo, umenikumbusha mama mmoja ambaye yeye ni mzungu mzungu kabisa, yaani ana qualify benefit zote, lakini alikuwa anaumwa. Alivyokuwa anaumwa akaenda na hospitali, of course wakamdiagnose nini kila kitu, kimbia mara moja unakotaka kwenda, alafu urudi.
Ehe. Sorry.
Yeah.
Endelea.
Hapa ndo wakisikiaga ni live na ni live kweli kweli.
Live live TV.
Umeona eh? Nimeipenda hiyo point yako sana Rebeka, kwamba wewe ume go deep kwamba usipojua Mungu anataka nini, usipojua neno la Mungu, huwezi kuclaim vitu vingine ambavyo vinakutesa. Yaani huwezi kwenda kwa Mungu ukamwambia Mungu, wewe mbona umesema hivi?
Kabisa.
Mungu hiki kiko hivi, mbona mimi kiko hivi? Hebu nisaidie hivi. Kwa hiyo na kwa hapa, huyu nilikuwa natoa story ya huyo mama ambaye alikuwa na qualify akawa hajui. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nimekutana naye ile tu kuongea, unajua kuna wale wengine ambao na wako friendly, tumeanza kuongea, akaniambia natafuta mtu wa kunisaidia. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini government isikusaidie? Akasema oh, kwa kusema ukweli government hii nafikiri labda zote hizi za nini, sijui pia hiyo ni njia ya kuwanyima watu benefit.
Unajua form zao ziko very complicated.
No, kwa sababu vile vile nani resources always ziko scarce. Yaani hatuwezi tukawa na resources za kumpa kila mmoja.
Za kumwaga, za kuchezea.
Kwa hiyo ili Ya za kumwaga. Kwa hiyo lazima uweke qualification. Na ndio hiyo sasa, ndio kila siku tunazungumzaga mimi na Joy kwamba yani principle nyingi zilizoko hapa ni principle za Mungu 100%.
Za mbinguni.
Hata ukiangalia sasa, tumalizie kwa kusema kwamba umaskini bwana, hata tukiangalia katika nchi zetu za Afrika huko, kwa sababu tumeamini sisi ni maskini, kazi yetu ni kuombaomba, hatutoi, hatubarikiwi. Lakini hawa unafikiri kwani hawana mahitaji kwa ndugu zao? Si tunapita sehemu zingine tunawakuta watu wana mahitaji na watu huku wanalalamika, manesi wanagoma, sijui nini wanagoma, lakini wako tayari kwenda kusaidia watu wengine wenye shida nje ya nchi, huku watu wao wanalalamika. Kwa hiyo point ni kwamba ni kwa sababu mindset, saa nyingine mindset yako ikikwambia wewe ni maskini, kweli utaishi kama maskini, na maana mindset yako ikikwambia wewe ni tajiri, unaweza ukaishi kama tajiri, lakini wewe sio tajiri hivyo.
Yeah. Kwa hiyo na kweli tujaribu kufika sehemu tumwambie Mungu abadilishe mindset zetu na ile situation yote ambayo inakupata ukijua kwamba kwanza neno la Mungu linasema hakuna kitu ambacho kwanza kiko ambacho na mbali na kisichowezekana, hakuna kitu ambacho kitakaa kinadumu milele.
Kabisa. Kisichowezekana.
Kwa hiyo ikiwa na maana kila situation inatakiwa kuja na kuondoka, na ndio maana hata yule ambaye anafikiria oh, mimi leo ninazo, oh, mimi leo hivi, bado anatakiwa afike sehemu ajue kwamba kesho inaweza kuwa hivi. Unaona eh? Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu anatupenda. Kikubwa, hebu tujaribu kuchange mentality ya umaskini ya kukufanya ukaishi kuwa tormented, ukakuta kila kitu hakiendi, ukakuta unawachukia ambao Mungu amewabariki kwa sababu ya kufikiria kwamba oh, unajua mtu ukiwa na shida mara nyingine kweli ukimwona mwenye nacho unatamani kama kwa nini tu asinipe?
Iwe wewe.
Eh, hata labda usipowaza wewe labda kwa nini tu asinipe?
Au iwe wewe.
Na mara nyingine mtu anakuwa wala hanayo mawazo, lakini kikubwa tumuombe Mungu na tujue kabisa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na ili kuweza kubadilisha situation, lisome neno la Mungu pia ili ujue vipengele gani vinakuqualify wewe kumuomba Mungu au kumuuliza Mungu akubadilishie situation. Kama ni mbaya sana, aifanye kuwa beta, na kama unafikiri umebarikiwa pia sana,
Wafikirie, kuna mistari inayokwambia ufanye nini kama umebarikiwa sana, uwape wengine, wakumbuke wengine.
Exactly. Na hapo hiyo ni siri pia ya yule ambaye hana. Hiyo pia ni siri. Napenda kuna mchungaji mmoja tunamsikiliza, yeye anaita password. Anasema kuna password. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya vika unlock your destiny.
Password ya mafanikio
Kwa hiyo Mungu, sijui kama una kitu kingine cha kuongelea, lakini tunaomba Mungu awabariki sana.
Kabisa. Awabariki sana. Hamna.
Cha kwanza tunaomba Mungu aichange mindset yako, na tunaomba na wewe ufike sehemu umuombe Mungu ili andiko, kama ulikuwa hujaliona basi nenda kalisome tena, Mithali 30 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Na Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana, tunawapenda. Msiache kushare na watu wengine nao wajifunze, kwa sababu saa nyingine tunakuwa na maono tofauti. Kwa hiyo labda mtu akisikia anaweza akabadilisha jinsi ambavyo alikuwa anajua zamani. Na vile vile msiache kusubscribe. Nawapenda wote, tutaonana tena next episode.
Bye.
Bye.